Katwitwi.
Vitwitwi vya
Za vitwitwi za Katwitwi.
Vitwitwi za Katwitwi.
Vitwitwi za Katwitwi.
Vitwitwi vya Katwitwi.
Za Katwitwi. Vitwitwi za Katwitwi.
Yeah. Twitwi Katwitwi.
Vitwitwi za Katwitwi.
To inaitwa vitwitwi za Katwitwi. Hebu sema vitwitwi za Katwitwi.
Okay. Vitwitwi za Katwitwi.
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 Okay, swali la kwanza. Kazi ya figo ni gani?
Kazi ya figo. Figo iko na kazi mingi, inategemea. Sasa wewe unataka kujua gani?
Zote zenye unajua, zenye unajua.
Figo.
Eh.
Figo si ina inianga, hiyo ndio inachukua uchafu ya mwili.
Figo, kazi ya figo ni kuchukua uchafu ya mwili.
Kuosha mwili.
Kuosha mwili.
Kama damu.
Ehe. Ehe. Haya, okay. Kazi ya figo ni kuosha mwili. Swali la kwanza. Kazi ya figo inakuanga gani? Kazi ya figo inakuanga gani?
Kazi ya figo sielewi sana hii figo.
Eh. Okay, kazi ya figo hauelewi.
Eh.
Na unajua figo ni nini?
Naelewa.
Ni nini figo ni nini?
Figo ni ile kitu kama damu hivi iko ndani ya tumbo hivi.
Hebu kitu kama?
Hii inakaa kama damu.
Eh, figo inakaa kama damu. Iko ndani ya tumbo.
Iko ndani ya tumbo.
Haujui kazi yake?
Eh, sijui kazi yake.
Ustrain. Swali la kwanza. Kazi ya figo inakuanga gani? Kazi ya figo inakuanga gani?
Kazi ya figo ni kuosha damu.
Kazi ya figo ni kuosha damu. Na figo ni nini?
Figo ni kitu iko kwa mwili, organ.
Na huwa inakaaje?
Ah, mimi sijui vile inakaa, sijaiona.
Eh.
Mm.
Okay, swali la kwanza.
Yeah.
Kazi ya figo inakuanga gani?
Kazi ya figo inarahisisha damu, iwasha damu kwa mwili.
Kazi ya figo inaosha damu.
Inaosha damu Kwa mwili.
kwa mwili. Okay, kwa mdomo kuna kuanga na mate. Mate huwa inatoka wapi?
Mate kwa saliva glands. Saliva glands.
Saliva glands. Thank you so much. Hiyo nayo umejua.
Oh my God! Wow!
Na kitu inaitwa mate. Hakuna mtu hananga mate. Kila mtu ako na mate yake. Mate huwa inatoka wapi?
Inatoka kwa mwili yote. X-ray ile water kama maji, kama jasho, kama
Mimi nasema mate peke yake. Mate huwa inatoka wapi?
Sio ni ile inafanya mdomo isikauke vile.
Okay, kazi ya mate
Hii ni damu bado, hii ni baadhi ya damu.
Oh, mate ni Ni baadhi ya damu.
Baadhi ya damu.
Okay, na umesema kazi ya mate ni kufanya mdomo isikauke.
Isikauke ama kitu isikae dry hivyo.
Na mate huwa inatoka wapi?
Kwa mdomo, mostly kwa mdomo.
Mate inatoka kwa mdomo.
Stop it. Get some help.
What? Mate huwa inatoka wapi?
Mate huwa inatoka tumbo.
Mate inatoka kwa tumbo.
Inatoka kwa tumbo.
Na kazi ya mate ni gani?
Kazi ya mate hurahisisha vyakula.
Kurahisisha vyakula.
Vyakula na venye mtu unaweza ongea. Inapea ulimi iwe nyepesi.
Mate huwa inatoka wapi? Mate huwa inatoka wapi?
Mate inatoka kwa mdomo na huku kwa mdomo huku kando kando huku.
Kwa hivyo inamaanisha kwa kila binadamu huku kando kwa mdomo mate inakuanga hapo.
Unaona ukikunywa maji, maji ingine inaenda kwa tumbo, ingine inabaki kwa imegwama kwa mdomo. Sasa hiyo ya mdomo hiyo ndio inaoshanga, inakujanga, inaenda inajisanya, inajisanya. Sio unaona watu wamefura fura huku hivi. Basi, yani mate.
Hiyo ni mate.
No! No! No!
Kila mtu anakuanga na akili zake. Lakini mimi nataka nikuulize, kazi ya akili inakuanga gani?
Kufikiria na kuitenda ile yenye unafikiria.
Kufikiria na kutenda yenye unafikiria. Na akili huwa inatoka wapi?
Kwa ubongo.
Na kwa moyo.
Akili? Eh?
Kwa moyo na ubongo.
Akili huwa inatoka
Kwa moyo.
kwa moyo. Akili huwa inatoka kwa moyo na kwa ubongo.
Kwa ubongo.
Na kazi ya akili ni gani?
Kazi ya akili ni kufikiria.
Ni kufikiria.
Fikiria.
Na ushawahi pata mtu anakutusi ama anatusi mwingine, anamwambia wewe hauna akili. Ushaijiuliza wakati mtu anaambiwa hana akili, hiyo akili huwa imeenda wapi?
Ah, sasa ni ile, na hiyo kuna watu tofauti tofauti. Kuna watu wa aina kadha, kuna hana akili yenyewe. Kuna mtu ako na akili zake na yeye mwenyewe anajua mwenyewe ako na akili. Lakini unapoulinganisha na mwingine, sasa yule mwenye anakuambia huna akili, analinganisha akili yako na yake. Na either iko sawa, anaona uko chini kwa akili. Hiyo either iko juu. Yaani mkiingia kwa undani, je, na mtu anaweza fungua akili yake. Kuna yule ambaye hajakuwa tayari, unaona mtu ananyamaza, hana haraka, yeye hajafungua akili zake. Ako tu kwa shughuli zingine. Lakini anapoleta akili zake kwa ile swali amuulize uko na akili ama una akili. Akileta akili hapo, hata anaweza kushinda ule ambao umeuliza swali.
Inaitwa akili. Akili huwa inatoka wapi?
Akili kwa Mungu.
Akili huwa inatoka kwa Mungu. Na inakujanga aje kwa binadamu?
Si Mungu ndiye anakupea tu tangu uzaliwe.
Okay, na akili inapatikananga wapi kwa mwili ya binadamu?
Kwa ubongo.
Kwa ubongo. Akili inapatikana kwa ubongo. Okay, sijui kama ushaitusi mtu ama ukapata mtu anatusiwa, anaambiwa ya kwamba hana akili. Je, hiyo akili inakuanga imeenda wapi?
Anakuwa tu nayo.
Na kwa nini anaambiwa hana?
Si hiyo ni mafikiri ya mtu mwingine.
Mtu mwingine anafikiria mwenzake hana akili. Akili huwa inatoka wapi? Akili huwa inatoka wapi?
Akili huwa inatoka kwa kichwa.
Akili inatoka kwa kichwa.
Yeah.
Na kazi ya akili ni gani?
Kazi ya akili inakuelegeza pale pazuri na inakuelekeza pale pabaya.
Mimi najua ushawahi sikia mtu akiambia mwingine huna akili. Ushaisikia mtu akitusi mwingine anamwambia huna akili, si ndio?
Yeah.
Hiyo akili inakuanga imeenda wapi? Wakati mtu anaambiwa hana akili, hiyo akili huwa imeenda wapi?
Hiyo akili utakuwa umeituma sasa iende kwingine. Hiyo akili.
Okay, utakuwa umetuma hiyo akili iende kwingine kwanza.
Kwingine. Sasa itabidi mtu uende hiyo akili irudi kwa kichwa. Sasa ili uitumie sasa vizuri.
Watu waseme sasa uko na akili.
Mimi niko nayo akili. Na akili iko kwa kichwa.
Akili inakuwa kwa kichwa.
Yeah, boy.
Ako na akili. Iko tu, akili ni kitu iko tu. Sasa juu akili ni kitu iko tu. Wewe sasa nikikuuliza wewe unajuaje uko na akili? Wewe ushaiona ya akili?
Pengine uniambie.
Hakuna. Ni kitu tu watu wamejiwekea iko na hakuna.
Oh, kwa hivyo hakunanga akili.
Hakuna akili. Juu hata wazimu pia ako na akili. Kila mtu ako na akili yake yenye hakuna.
Okay. Na by the way, ushaisikia mtu anaambia mwenzake eti hauna akili? Ushaisikia?
Sasa si unaona? Unaona?
Okay, mimi nakuuliza. Ukisikia mtu anaambiwa hana akili na alikuwa nayo, hiyo akili inakuanga imeenda wapi?
Kama imechoka, hana akili.
Kama akili imechoka, huyo mtu hana akili.
Kama imechoka huyo mtu hana akili. Lakini kama ako sawa, unaona ile masaa ya asubuhi yenye umeamshwa hivi, akili inakuanga iko.
Okay.
Lakini saa jioni jioni, akili hakuna. Imeenda.
Kwa hivyo watu wote jioni hawananga akili.
Hawana. Hata angalia tu watu wenye wanapita hivi hawana akili juu wamechoka.
Okay. Mate huwa inatoka kwa salivary glands. Na salivary glands zinakuanga kwa mdomo. Kwa hivyo mate generally haitoki kwa mdomo, inatoka kwa salivary glands. Kazi ya figo, figo iko na kazi mingi. Kitu ya kwanza, production of red blood cells. Kitu ya pili, inaosha uchafu yote kwa mwili. Kitu ya ingine ya tatu ni kutoa excess fluids zenye zinapatikananga kwa mwili. Kwa hivyo kazi kubwa sana ya figo ni kutoa uchafu wenye uko kwa mwili. Akili inapatikananga kwa ubongo.
Kazi ya akili ni kucreate awareness. For example, wakati unaumwa ama umeona kitu fulani inafanyika, akili ndio inakuongeresha, inakuambia fanya hivi ama usifanye hivi. Na pia kufikiria, enenda pale, usiende pale, chukua, acha, usichukue. Ya, hiyo ni baadhi ya kazi ya akili. Kuna penye unaweza enda kutoa akili ama kuchukua ama kuacha akili. Kwa hivyo wakati mtu anakuambia huna akili, hakuna mahali akili yako imeenda. Na mtu huwa anazaliwa na akili, lakini ile akili haikuangi imeexpand, haikuangi imegrow. Wakati venye mtu anaendelea kuwa mkubwa, ndivyo akili yake nayo inaendelea kuwa kubwa.